Nimewacheka na lazima niwe very clear kwamba nimefurahi mno nyuma mwiko kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nimefurahi to the maximum, ni kitu ambacho siwezi kujificha. Nimefurahi kwa sababu kuu moja. Nilitaka waone ni ngumu kiasi gani kuvuka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali, na tena wao washukuru Mungu wamecheza na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka robo finali kwenda nusu finali.
Mamelodi sio mzoefu eh?
Hawana uzoefu Mamelodi, na huo ndio ukweli. Mamelodi wanaishiaga robo finali. Mamelodi na sisi tunafanana, wanaishiaga robo finali. Akitokea amekutana na katimu kadhaifu, ndio Mamelodi huwa ana advance kwenda hatua ya nusu finali. Lakini kwa miaka mitano mtawalia Mamelodi ameishia hatua ya robo finali. Msimu uliopita akabahatisha akavuka kwenda hatua ya nusu finali, na msimu huu kamwokota huyu aliyomwokota kampeleka hatua ya nusu finali. Kwa hiyo washukuru Mungu wamekutana na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo nitaka waone ni ngumu kiasi gani, na hii ni ligi ya wanaume kweli kweli. Nitaka nione ni ngumu kiasi gani kutoka robo, waone ni ngumu kiasi gani kutoka robo finali kwenda nusu finali, kwa sababu ilifika point wakawa wanatubeza kwamba wao wenyewe kila siku mnaishia robo finali. Kwa hiyo nitaka na wenyewe wakwamie hapo ili waone ni ngumu kiasi gani, na Mwenyezi Mungu amewaonesha. Wameanza kulialia na barua mara sijui anapeleka posa mara shughuli yao imeishia hapo. Kwa hiyo nilihitaji waone kwamba huku kuna nyakati mambo yanakuwa magumu kwenye kila eneo. Simba Sports Club mara zote ambazo tumeishia robo finali, sio kuna wakati tulizidiwa ubora, kuna wakati mambo yalikuwa magumu from nowhere. Simba tumecheza robo finali moja, wao washukuru Mungu VAR ilikuwa inafanya kazi. Sisi tumecheza hiyo robo finali moja, VAR haifanyi kazi. Yaani ilikuwa inafanya kazi kwenye matukio ya mnyama tu. Yaani ukifika muda mnyama anatakiwa kuadhibiwa, ndio VAR inakwenda kufanya kazi. Inachunguliwa, ikaonekana Mugalu amecheza faulo, akaja akapewa kadi nyekundu. Likapatikana goli, tunamwambia refa nenda kaangalie VAR, refa amekula buyu. Kwa hiyo waone kuna wakati mnyama Simba Sports Club tumewahi kutolewa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika, sio kwa sababu ya ubora, ni kwa sababu hii ni ligi ya kiume. Kwa hiyo walivyotolewa, kusema kweli nimefurahi, ili wapate picha halisi.
Ahmed, wanasema wiki nzima walikuwa wanasisitiza solidarity forever. Wanasema kwa mtu kama wewe hukutakiwa kuwacheka.
Ahmed, ile goli ambalo ilikataliwa kama ulishuhudia Sio goli, sio goli, sio goli.
Sio goli bana, alijakataliwa.
Amesema ilibindia ndani.
Goli alikataliwa.
Amesema imepigwa ikagonga juu ikabindia ndani.
Tukianza kuhesabu hayo magoli, huyu bwana hawezi kuwa bingwa. Nakuhakikishia.
Hata ubingwa tunamtoa.
Nitaanza kukuhesabia incident hapa, tutakesha. Lakini kwa ufupi tu, kama goli la Obrey Chirwa pale Kaitaba halikuwa goli, basi na hilo haliwezi kuwa goli.
Ahmed, tumalize sasa. Baada ya kutolewa huko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, macho makubwa ilikuwa ni kumtoa Al Ahly ili kuweza kufuzu nusu fainali. Sasa hivi nani tunamtangazia vita? Nani atakayekuja mbele lazima tummalize?
Kwa sasa tumemalizana na ligi ya mabingwa Afrika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yaliyo mema tunabeba na yale yaliyokuwa na udhaifu ndani yake tunaachana nayo, na yote kwa ujumla tunakwenda kuyatengeneza ili kuwa na msimu bora wa mashindano. Tumetolewa na Al Ahly ambapo huwezi kujilaumu kwa namna yeyote yule. Ukipangwa na Al Ahly unachofanya ni kupambana kumtoa, na yeye anapambana kuendelea hatua inayofuata. Inawezekana tunazungumza mengi kuhusiana na Al Ahly, amechoka, amefanyaje, lakini lazima ukumbuke yule ni Al Ahly, na miaka yote hii huwa anaonekana amechoka, lakini anakwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tumetolewa na timu bora sana Afrika, tumetolewa na bingwa mtetezi, tumetolewa na timu namba 1 barani Afrika, tumetolewa na timu ya karne ya Afrika, tumetolewa na kila kitu bora cha Afrika. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu, tunajifunza namna gani mpira kikubwa unachezwa zaidi.
Ukiangalia katika robo fainali zetu zote mbili, nyumbani na ugenini, Simba tulikuwa bora sana kiwanjani, kwenye umiliki wa mpira na kwenye matukio yote, lakini mpinzani wetu alichagua kufunga mabao na ndio ambayo yamemvusha. Kwa hiyo lipo jambo la kujifunza hapo kucheza kwenye hatua kama hizi. Hili limemalizika. Tunachokiangalia hivi sasa ni mashindano mawili ambayo yako mkononi mwetu, na hapa nazungumzia kombe la shirikisho la CRDB pamoja na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tarehe 9 ya mwezi huu wa tatu, kwa maana ya wiki ijayo, tuna kibarua pale Kigoma dhidi ya Mashujaa FC. Mechi ya mtoano hii ni mechi muhimu kupata ushindi. Kikosi kinataraji kuondoka kesho hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma kwenda kuipigania Simba iweze kuvuka kwenda hatua inayofuata. Baada ya Kigoma tutakwenda zetu Singida kwenda kuhangaika. Sasa timu ya Singida ndo sijui jina lake ni timu gani?
Singida Black Stars.
Inanichanganya. Sasa sijui ni Hefu, sijui ni Singida Black
Sio, ni Singida
Singida Black Stars.
Stars.
Black Stars.
Eh?
Singida Black Stars.
Singida Black Stars.
Singida Black Stars eh? Sio Ihefu tena. Nachanganya.
Singida Black Stars.
Singida Black Stars ndio tunakwenda kucheza nao hao.
Na logo amebadilisha pale, kuna chui pale mkali.
Okay, sawa. Kwa hiyo tukimalizana na Mashujaa tunaelekea zetu Singida. Na mimi ni waombe wana Simba sasa, nguvu zetu zote, akili zetu na maarifa tuzielekeze katika mashindano haya mawili ambayo yako mikononi mwetu. Hata tukitumia muda mwingi kiasi gani kujadili kuhusiana na mechi ya Al Ahly, kujadili kuhusiana na ligi ya mabingwa Afrika, haiwezi kutusaidia chochote kwa sababu kimeshapita na maji yakimwagika hayazoleki katu. Kwa hiyo kwa sasa akili yetu ijikite zaidi kwenye kuhakikisha kwamba Simba anapata mafanikio katika michuano hii miwili ambayo imesalia, hasa hii mechi ya Kigoma, kwa sababu hii ni knockout stage. Ukifungwa moja umetoka, ngoma ikiwa ngumu umetoka, na itakuwa ni chaos zaidi kuona mnyama anapoteza mechi dhidi ya Mashujaa, anaondolewa kwenye mashindano, inakuwa ni vurugu kubwa ambayo haina mfano wake. Na tunayo hiyo nafasi ya kuzuia hiyo vurugu kwa maana ya kufanya kazi kubwa wana Simba kuipeleka Simba yetu hatua inayofuata. Na hii mechi sio nyepesi hata kidogo. Mashujaa tunawafahamu wanapokuwa nyumbani kwao, na kama haitoshi wamepata muda mwingi wa kupumzika. Just imagine tumetoka Cairo hii leo, mechi ngumu dhidi ya Al Ahly, huna muda wa kupumzika hapo. Tarehe 9 unashuka tena uwanjani, unacheza mechi nyingine ngumu tena huko mwisho wa Tanzania. Kwa unaweza kaona ni mechi ngumu kiasi gani ambayo wanasimba tunahitaji kujipanga vilivyo, twende tukafanya vizuri katika mchezo huo.
Salamu za Mayele kwa wanasimba. Mbona pale kwa naye.
Anawasalimia sana.
Mwamba.
Alikuja tu kutusalimia na kuwasalimia Wakongomani wenzie. Ni tofauti na watu ambavyo wanajaribu kuzungumza kwamba wa mchezaji ana mkataba na timu nyingine, oh sijui ni kitu gani. Ana mkataba na timu yake ya Pyramids, na sisi tunauheshimu mkataba wake na tunaheshimu mikataba ya wachezaji wote, na kilichofanyika pale ni mazungumzo ya kawaida, ni mazungumzo ya kihabari. Amekuja kutembelea na sisi kama wanahabari wa Simba Media tukazungumza naye pale kutoa maoni yake. Hakukuwa na mazungumzo ya kimkataba, hakukuwa na mazungumzo ya usajili. Anabaki kuwa ni mchezaji wa Pyramids, anabaki kuwa ni mchezaji wa timu yake, ana mkataba wake, anauheshimu, na sisi tunauheshimu mkataba wake. Na mazungumzo yaliyofanyika pale ni mazungumzo ya kawaida. Yeye kama Mayele anaifahamu Tanzania, anaifahamu Misri, anatoa maoni yake, yamekwenda mjini. Kwa hiyo hakukuwa na swala la majadiliano ya mkataba, majadiliano ya kuja Simba wala kitu gani. Yalikuwa ni mazungumzo ya kutoa maoni ya kawaida na yalifanyika public, kila mmoja ameona, wala hakuna shida.
Shukrani sana.
Yote vimeisha.